Nitahitaji pia nipate taarifa katika taasisi ambazo utumishi tumeagiza tupewe taarifa za watumishi katika maeneo hayo, lakini maafisa utumishi hawajatuletea taarifa hizo, hali iliyopelekea baadhi ya watumishi wenye sifa ya kupandishwa madaraja hawakupandishwa madaraja. Kwa hiyo nikuagize wakurugenzi mfuatilie ili afisa utumishi yoyote katika taasisi yoyote kati ya hizi hapa taasisi zote za umma, yule ambaye alilegalega watumishi wake walistahili kupandishwa madaraja na yeye hakulifanya zoezi hilo kwa ufasaha, hakutuletea taarifa za watumishi wale, basi afisa utumishi huyo ashushwe daraja na aondoshwe kwenye nafasi hiyo, atafutiwe kituo kingine au mlete pale utumishi tumtafutie shughuli za kufanya nyingine. Kwa hiyo wale maafisa utumishi ambao hawakufanya kazi yao vizuri na wako kwenye taasisi yoyote, waondosheni. Hii ni agizo langu. Kwa hiyo mfanyeni upembuzi ili tuweze kutambua ni taasisi gani ambayo haikufanya vizuri. Ninatambua ziko taasisi kadhaa ambazo ninapokea malalamiko, baadhi ya watumishi, sio baadhi, watumishi karibu wote hawakupandishwa madaraja. Kwa hiyo maeneo hayo ingieni ili tuweze kujiridhisha wale ambao wamehusika katika kufanya makosa haya, ili tuweze kuwaondoa, tupeleke watu ambao wenye uwezo wa kufanya kazi katika maeneo hayo. Kwa hiyo hii ni taasisi zote za umma. Sisi utumishi tulikesha usiku na mchana, na lazima tuwapongeze watendaji na wakurugenzi utumishi, wamefanya kazi nzuri sana, tuwapigie hata makofi. Walikuwa wanatoka ofisini wengine saa 8 za usiku, saa 7 za usiku kuhakikisha wanaingiza taarifa. Rais wa awamu ya 6 aliingia, ilikuwa mwezi wa pili mwishoni nadhani, au wa tatu, ilikuwa mwezi wa tatu. Wakati huo tayari mijadala ya bajeti ndani ya bunge ilikuwa inaendelea. Kwa hali ya kawaida hili lisingewezekana. Lingewezekana kwenye bajeti ya mwaka huu ambao unakuja sasa hivi. Lakini Mheshimiwa Rais akatusikiliza kwa sababu anawapenda sana watumishi wa umma na anajua kwamba nguzo ya serikali ni watumishi wa umma. Serikali haiwezi kufanya vizuri iwapo watumishi wa umma hatutawaangalia vizuri hapa nchini. Akatusikiliza, na hakuna asiyejua nyongeza kubwa ya kiwango cha fedha ambayo serikali imeongeza kwa sababu ya kupandisha madaraja ya watumishi. Kwa sababu tunapopandisha madaraja inamaanisha na mshahara unaongezeka watumishi.
Tunapongeza kwa mwitikio wako ambao umekubali kukutana na sisi hapa, wakala 27 na wengine ambao tumehudhuria hapa, tunafurahi, na kwa sababu upo hapa, uliyoyasema sisi tunayapokea kwa mikono miwili, na hivyo tutatekeleza kama ambavyo umeagiza.
Hongera Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya utumishi na utawala bora kwa utendaji mzuri.